Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hapo zamani za kale, katika mji wa Catania huko Sisili, alizaliwa msichana mmoja mrembo na mwenye moyo safi aitwaye Agatha. Mnamo mwaka wa 231 alitoka katika familia yenye hadhi, lakini aliamua kuyatoa maisha yake kwa Mungu na kubaki bikira. Sifa zake za uzuri na uchamungu ziliwavutia wengi, akiwemo Quintianus, mtawala wa Kirumi wa eneo hilo. Quintianus alikuwa na mamlaka makubwa, lakini alikuwa na tamaa ya mali na wanawake. Tamaa hii sio tofauti na ya fisi. Alipomwona Agatha, alitamani awe wake, lakini alipojaribu kumshawishi, Agatha alikataa kwa udhabiti, akisema, "Mimi ni wake Kristo, siwezi kumtumikia mwingine."
Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu.
Quintianus alikasirika sana. Aliamua kumwadhibu kwa kumtupa katika chumba cha makahaba, akitumai kwamba angeiacha imani yake. Lakini Agatha alikuwa na moyo wa chuma. Alikataa kushawishiwa na akasalia mwaminifu kwa Mungu wake. Akishaliona hilo, Quintianus aliamua kutumia nguvu. Alimkamata Agatha na kumtupa gerezani. Aliamuru apitie mateso makali, ikiwa ni pamoja na kupigwa mijeledi na hatimaye kukatwa matiti yake. Licha ya maumivu haya makali, Agatha aliendelea kusali na kumwomba Mungu amtie nguvu.
Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu.
Usiku mmoja, akiwa gerezani, alitokewa na Mtume Petro katika maono. Mtume alimpa faraja na kumponya vidonda vyake. Hata hivyo, mateso hayakuisha. Quintianus akikasirika kuona Agatha bado ana imani thabiti, hivyo akaamuru achomwe kwa moto.
Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu.
Lakini kabla ya moto kumteketeza, ardhi ilitetemeka ghafla na watu wakaogopa sana. Kwa hofu, waliamua kumrudisha gerezani. Ndani ya siku chache, Agatha aliiaga dunia mnamo mwaka wa 251 akiwa na tabasamu usoni mwake, akijua kwamba alikuwa ametimiza imani yake.
Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu.
Baada ya kifo chake, mlipuko wa volkano ya Etna ulitishia kuharibu Catania. Watu wakalikumbuka uaminifu wa Agatha kwa Mungu na wakaomba msaada wake. Ghafla, Lava zilisimama na mji ukaokoka. Tangu wakati huo, Agatha akawa mtakatifu, mlinzi wa mji wa Catania.
Maisha yake Agatha alimtolea Mungu. Maisha yake Agatha alimtolea Mungu.
Hadithi yangu imekwishia hapo. Mafunzo tunayopata kutoka kwa Mtakatifu Agatha. Ya kwanza, imani isiyotetereka. Agatha alisimama kidete kwa imani yake hata alipotishiwa kwa mateso na kifo. Tunajifunza kuwa waaminifu kwa maadili yetu na kuendelea kushikilia ukweli hata katika changamoto. Ya pili, usafi wa moyo na uadilifu. Alijitolea kwa Mungu na hakuruhusu tamaa za dunia kumtikisa. Tunapaswa kuishi maisha safi na yenye heshima. Ya tatu, ujasiri wa kukabiliana na mateso. Agatha hakukubali kushindwa na maumivu. Hii inatufundisha kuwa na ujasiri wa kukabiliana na majaribu ya maisha. Ya nne, nguvu ya maombi. Alimtegemea Mungu katika kila hali na mwishowe alishinda hata katika kifo. Hii inatufundisha kutokata tamaa bali kuendelea kumtegemea Mungu. Ya tano, kusamehe na kuwa na moyo wa amani. Agatha hakulipiza kisasi, bali alikubali mateso yake kwa upendo wa Mungu. Tunapaswa kujifunza kusamehe na kuwa na moyo wa amani bila chuki.